Taaluma ya uuguzi inatajwa kuanza kutambulika na kupewa thamani miaka 1850 baada ya muuguzi Florence Nightingale wa nchini Italy kufanya jitihada za kuipa thamani fani hiyo. Mwanamke aliyezaliwa mwaka 1820 katika familia ya kitajiri iliyopinga vikali matamanio yake ya kuwa muuguzi, upinzani ambao haukufua dafu kwa mwanamama huyo aliyeamini uuguzi ni wito uliotoka kwa Mungu. Katika harakati zake alifanya mambo mengi, miongoni mwayo ni kuangalia wagonjwa kwa ukaribu majira yote, mchana na usiku, kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma katika mazingira safi na wanapewa elimu ili waweze kujitunza ili kujiepusha na magonjwa ya kuambukiza. Hii ndiyo sababu iliyofanya dunia kuitambua siku ya kuzaliwa ya mwanamama huyo ya Mei 12 kuwa siku ya wauguzi. Ukifika hospitali, kila kona unayopita utakutana na muuguzi, kuanzia mapokezi hadi unapoondoka utaagwa na muuguzi. Katika kuangazia umuhimu wa wauguzi kwenye sekta ya afya, tutaangalia majukumu ya wauguzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa Simiyu, ambapo kada hii inatajwa kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya watumishi wote wa afya. Mara zote mgonjwa anapofika hospitali huanzia mapokezi, na hapa anapokelewa na muuguzi.
Kazi yangu kubwa hapa ni kuwapokea wagonjwa. Mgonjwa yote anayotoka na anatoka sehemu ya kwanza kufika kabisa nafikia mapokezi. Baada ya kufika mapokezi namuuliza na shida gani. Baada hapo na direct kwenda sehemu husika ambapo natakiwa kwenda. Kazi yangu ni nzuri na pia tupo vizuri, hatuna changamoto yoyote, tunapokea wageni vizuri bila shida yoyote na bila changamoto.
Hapa tupo katika idara ambayo inahusiana na wagonjwa ambao wanakuja wengine wakiwa ni mahututi, kuna wagonjwa ambao wanakuja kwa ambulance, lakini pia kuna wagonjwa ambao wanatokea nyumbani moja kwa moja. Na wagonjwa ambao tunapokea hapa, kuna wagonjwa ambao wanakuja kwa ajili ya magonjwa ambao wana matatizo wagonjwa ambao wana matatizo kama pressure, wengine wana mashida kama kupata ajali, lakini pia tunapokea wagonjwa ambao unakuta wana shida ya sukari. Kwa hiyo tunapokea wagonjwa aina tofauti tofauti. Lakini pia katika idara ambayo tuko kwa sasa ambayo ni ya triage, hapa ni idara muhimu katika idara ya emergency. Kitengo hiki mara nyingi tuna triage wagonjwa. Kwa mfano kama mgonjwa akija baada ya kupimwa na pia tunamfanyia assessment, huyu mgonjwa anakidhi vigezo vya kuingia emergency au anatakiwa aonwe kama wagonjwa wa kawaida. Kitengo cha emergency kwa wauguzi tuko vizuri na tunapokea wagonjwa, na kama nilivyoanza kusema tunaweza tukapokea mgonjwa ambaye anaweza katokea ameshapigiwa simu kwamba anatokea kituo fulani anakuja hapa. Kwa hiyo tunakuwa tupo tayari kujua kwamba mgonjwa anatokea kama ni Itilima anakuja kwa lengo maalum. Kwa hiyo akifika tu ambulance ikifika, kama wauguzi tuna vitanda vyetu, ni kufika pale na kumpokea mgonjwa na kumfanyia huduma ambayo anahitaji kulingana na shida yake. Katika eneo la emergency wauguzi tuna section ambazo tunakaa pale hapo nje kunakuta kuna wauguzi wapo, hapa ndani pia kuna wauguzi. Kwa hiyo mgonjwa yote ambaye ataingia katika eneo la emergency kutokea nje ya jengo, kwa hiyo atakuwa anaona na wauguzi na kupokelewa haraka na kupelekwa eneo husika.
Triage huwa tunatoa huduma kwa wagonjwa ambao wanatoka mapokezi, ambapo ni kulipia pale, wakilipia bili au wakilipia pale na consultation, ndio tunakuja kuwapokea. Tunapima uzito, tunapima vital signs zote tunapima. Tunapowapima sisi ndio tutatambua kwamba huyu mgonjwa anatakiwa aingie kitengo ni OPD au anatakiwa aonane na daktari wa aina gani, ndio tunatoa hizo huduma. Kama anatakiwa kwenda emergency, ndio tunamuelekeza kuelekea emergency.
Endapo mgonjwa atafika akiwa na hali mbaya, hupewa huduma katika kitengo cha wagonjwa mahututi.
Kiujumla tunatoa huduma nyingi. Huduma mojawapo ni kama inategemeana na mgonjwa amekujaje kwenye hali gani ambayo ikihitaji dharura kiasi gani, lakini huduma tunazotoa ikiwemo ya kuweka mpira kwa ajili ya upumuaji, kuunganisha na mashine ambayo inamsaidia kuingiza na kutoa hewa ya upumuaji kwa ajili ya kumpa sapoti nzuri endapo pale atashindwa yeye mwenyewe kupumua. Huduma nyingine tunazotoa ni zote zile za dharura ikiwemo uangalizi wa karibu ambao tunasema ni inaweza ikachukua muda fulani, aidha dakika 5 hadi 10.
Kila wakati tunakuwa tunamwangalia mgonjwa. Mgonjwa pengine anaweza kawa kwenye hali mbaya, lakini ndio sehemu pake hapa pa kumwangalizia uangalizi huo, ambapo tunakuwa na tunafanya kazi kwa kulingana na miongozo na taratibu zote za huduma za afya. Lakini pia tuko na madaktari, tuko wauguzi wenyewe na wengine ambao tunashirikiana nao.
Kwa wagonjwa wengine ambao wanahitaji kupata uangalizi wa wataalamu wa afya hulazwa kwenye wodi tofauti kulingana na umri na jinsi ya mgonjwa. Hapa ni katika wodi ya wanaume,